Wanasahau. Sisi tunauliza hivi, ni nani mtetezi wetu?
ODM nominated Senator Beth Syengo has urged the national government to take swift action towards ensuring peace along the border between Kitui and Tana River County, days after the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen toured Kitui and promised to restore security. Speaking at Ngomeni in Mwingi North constituency during a relief food distribution exercise, Senator Syengo also urged the government to consider increasing allowances availed to National Police Reservists so that they are able to respond effectively to the security in affected areas.
When security issues, the issues is concerned. In fact, on my side,
Enda ni tumeongea na IG, tutaleta formed up units ya GSU na RDU wakuja sehemu hiyo ndio wasaidie kufanya patrol kwa wakati huu. Alafu tutahakikisha kwamba wale tuliochukua juzi kwa polisi watakapo graduate kwa mwezi 4 inayokuwa mbele yetu, mwezi wa 8, wale tutapata namba zikiongezeka, tutadeploy kwa hizo police stations ndio tupate askari wakae pale wachunge wananchi.
Naomba serikali ichukue hatua madhubuti kuhakikisha kuna usalama kupita corridor ya kutoka Kitui South kupita Kitui East, Mwingi North, hiyo yote, maana tumekuwa na shida sana. Tulikuwa kwa CS tukaelezea hii shida, lakini naona kama wanatembea polepole. Iharakishwe, watu wetu wakuwe na usalama. Na hao askari, hao officers wa NPR wamesaidia sana kwa kujitolea, na wako na changamoto mingi sana, moja ikiwa hata maji wapati, chakula si ya kutosha, na ile allowance wanapata ni kidogo sana, na watu wako na familia, wanalipa school fees, wana shughuli mingi, kwa sababu hao ni wenye boma na ni watu wanahitaji kushughulikiwa. Kwa hivyo hata changamoto zao zishughulikiwe.
Kilifi County Governor Gideon Mung'aro now says